Naam, hali gani? Ni karibu tena katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, ikiwa ni Jumanne nyingine tena tunakutana katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Ubalozini Leo, tukiwa tunazungumzia masuala ya programu ya ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Ndio mada ambayo tunazungumza kwa siku hii ya leo. Naitwa Mohamed Mvumbagu na leo nitakuwa niko na wataalam ambao watakuwa wanazungumza masuala hayo hapa studio. Karibu. Naam, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Tukipiga selfie hapa tukaweza kupost.
Hey. Nafikiri kwamba ni swali zuri.
Fakihi Litimba.
Naam, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nipo na wageni hapa studio tukiwa tunazungumza masuala ya program za ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Ni mada kubwa sana na nzito ambayo tunazungumza hivi leo, lakini ni muhimu sana kuweza kufahamu. Nipo hapa na Gamariel Mboya pamoja na Simon Mwangi. Karibuni sana katika studio zetu kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Naam, na watazamaji pamoja na wasikilizaji kupitia redio wa shirika watapenda kuweza kufahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho unakifanya. Hebu tuanze kwa utambulishi wa jumla. Gamariel Mboya, wewe ni mkuu wa idara ya utawala, sivyo?
Ndio.
Ambapo na wewe pia ni mshirika wa program katika chuo kikuu cha Aga Khan.
Ndio.
Una muda gani tangu uanze kufanya kazi hapo?
Aga Khan nipo kwa muda wa miaka 5 sasa. Yes.
Lakini vile vile pia tupo na Simon Mwangi ambaye ni meneja mradi wa ajira jumuishi wa shirika la Humanity and Inclusion. Karibu sana.
Asante.
Shirika liko upande gani?
Shirika liko katika Nairobi, maeneo makuu yako Nairobi, Kenya.
Naam.
Lakini tuko na mashirika ambayo yametapakaa katika nchi 63.
Sawa. Kwa swali la kwanza ambalo ningependa kuweza kufahamu, kwa nini ajira jumuishi?
Kwanza naweza sema kwamba ajira jumuishi ni kigezo kikuu katika uchumi wa nchi yoyote. Na ajira jumuishi inaweza kufanya waajiri na serikali waunde sera ambazo zinaweza kufanya watu ambao wako na ulemavu waweze kupata ajira, ajira ambayo iko sawa kwa wote na pia mapato yao ambayo yako sawa. Ndio kwamba kwa sababu kwa muda mwingi ama kwa kipindi kirefu watu wa ulemavu wametengwa katika ajira na wameweza kuwa wanateseka bila ajira.
Naam.
Ajira jumuishi inaweza kufanya waajiri, serikali pia na mashirika tofauti tofauti yaweze kuelewa kwa nini na faida gani ya watu wenye ulemavu kupata ajira na kuajiriwa katika sekta mbalimbali.
Okay, nikija kwako Gamariel Mboya, wewe pia ni mnufaika wa programu hii.
Yes.
Na programu hii labda wewe ulifahamu kwa njia gani na mpaka kuweza kushiriki, utaratibu wake ulikuwaje?
Hii programu nilifahamu kutoka kwa baadhi ya marafiki ambao walikuwa wamekwisha kuhudhuria. Lakini pia nilienda zaidi kwenye tovuti na kwenda kuona kwamba kumbe kuna hii fursa ya kujifunza mbinu za ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Na hamasa kubwa nilipata kwa sababu mimi mwenyewe ni mdau, na japokuwa nimeajiriwa, lakini pia mapenzi yangu mengi ni kwa watu wenye ulemavu, na ndio maana nikaona kwamba ni muhimu nichangamkie hii fursa ili niweze kujua mbinu zipi ambazo zinaweza zikatumika au ni jinsi gani ambavyo wenzetu wameendelea katika kutengeneza ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu.
Sawa, kuna swali ambalo nitakuja kuuliza baadaye kuhusiana na changamoto ambazo ulikuwa unazipata kabla na sasa, lakini program ambayo ulikuwa umeshiriki ilikuwa ni ya muda gani na ilifanyika wapi kwa kipindi kipi pia?
Nilihudhuria programu hii mwezi Mei mwaka 2019. Kwa hiyo bado ndio kwanza, yani kama miezi michache imepita. Na ilikuwa ni programu ya wiki 5 ambazo unaenda katika Marekani.
Naam.
Na ukifika kule Marekani unaunganishwa na baadhi ya vyuo ambavyo vinahusika na masuala ya elimu jumuishi, lakini pia na Ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Na si tu kwamba unakaa pale kwenye ile chuo, lakini pia unatembezwa katika miradi mbalimbali ambayo inafanyika ya kutengeneza ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo katika kile kipindi cha miaka cha miezi mwezi mmoja, I mean, kwa maana ni wiki 5, mwezi mmoja na wiki moja, unapata kujua fursa mbalimbali na maeneo mbalimbali ambayo unaweza ukaboresha, na kwa sababu ni moja ya mashirikiano kati ya nchi ya Tanzania na Marekani katika kubadilishana uzoefu, knowledge transfer, basi wanategemea kwamba ukirudi unaweza ukatumia ile knowledge kuja kuimplement huku Tanzania.
Sawa. Nikija kwako Simon tena, umesema makao makuu yapo Nairobi. Kwa nini Tanzania? Programu inafanyika katika ukanda upi zaidi? Na vile vile ni kina nani wanufaika?
Programu kwanza, makao makuu ya shirika iko katika Nairobi. Lakini programu iko katika nchi tatu, Uganda, Tanzania na Kenya.
Aha.
So kila mtu kutoka nchi hizi tatu anaweza kunufaika na programu hii. Na wanaonufaika kwanza ni watu wenye katika nchi hizi tatu na pia watu ambao wako katika miaka 25 to 40. Na programu hii ukiangalia maelezo zaidi katika tovuti ya program ni kwamba haina kigezo chochote cha elimu ambacho mtu anahitaji ili kutuma maombi yake ama kutuma fursa ya kunufaika na programu hii. Na programu hii pia inaangalia kwa undani watu ambao wako na ubunifu ama watu ambao wameweza kufanya kazi tofauti tofauti ili kuhamasisha ajira kwa watu wenye ulemavu.
Umezungumzia kuhusu haina kigezo cha elimu yoyote, ama inataka elimu ya basic, elimu ya msingi ili uweze kuingia, ama hakuna kabisa kigezo chochote cha elimu?
Yeah, in kimombo tunasema there's no any degree of education needed. Yeah.
Degree.
Yeah, any degree.
Ama Basics.
Yes. Nasema kwamba katika eligibility criteria yetu tumeweza kusema kwamba hakuna kigezo cha elimu ambacho tunataka, lakini ili pia mtu yote aweze kupata fursa ama kutuma maombi yake, lazima awe na basic ya kutuma maombi, kuandika Kiingereza na mambo mengi ambayo anahitaji vigezo vile vya chini vya elimu.
Aha. Na katika mashirika ambayo mnafanya nayo kazi, nayo pia yanakuwa ni mashirika mapya kabisa ama ni mashirika ambayo yanaanzishwa na nyinyi kwa uwepo wenu pale?
Mashirika hayo yamekuwepo na mashirika ambayo tunaweza kufanya nayo kazi ni mawili ambayo yako upande wa Marekani, na moja yao ni inaitwa Association of University Centers of Disability ambayo iko Washington DC, na pia shirika la Institute of Inclusion ambayo pia iko katika Washington DC. Ya, tunafanya sisi shirika letu linafanya program hii hapa Kenya, lakini baada ya watu ambao watapata fursa ya kwenda Marekani, mashirika hayo mawili yanaweza kusaidia kwamba kuhakikisha watu ambao wamenufaika na programu hiyo wameweza kukaa vizuri katika Marekani na kupata kunufaika na program kama ilivyokuwa imeelezwa hapo awali.
Sawa sawa.
Yeah.
Program haina vigezo vya elimu, lakini ina vigezo vya mawazo ya mtu aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuboresha jamii ama kwa kuangalia namna gani anaweza kaendeleza watu wenye ulemavu pale atakaporudi, sivyo Gamaliel?
Ndio.
Wewe wazo lako lilikuwa ni lipi wakati unaomba program hii?
Kwanza niliomba mara mbili. Niliomba mara ya kwanza nikakosa, lakini nikaja pia nikaomba mara ya pili nikapata, kwa sababu wazo langu nilivyokuwa nimeliandika mara ya kwanza lilikuwa halijajitosheleza, lakini baada ya kujifunza kwamba kuna sehemu nilikosea, nikaliongezea maboresho. Kwa hiyo wazo langu lilikuwa linaitwa kwa Kiingereza Employers Connect Program. Nilikuwa nimeangalia kwamba kwa sehemu kubwa, japokuwa kwamba kunakuwa na baadhi ya watu wenye ulemavu ambao wanakidhi vigezo vya kuajiriwa, lakini hakuna platform ambayo inaweza ikawaunganisha kati ya wao na waajiri. Na waajiri wengi wao hawana access ya kuwafikia watu wenye ulemavu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi hata kama mwajiri anataka kuajiri, lakini hajui atapata wapi watu wenye ulemavu.
Kwa mimi nikaja na wazo la kuwa na mfumo ambao utawaunganisha watu wenye ulemavu na waajiri, ili kusiwepo na kisingizio kwa waajiri kwamba hawawezi wakawapata watu wenye ulemavu. Na hiyo nikawa nimesema kwamba itakuwa kupitia kuwa na kongamano ambalo litawaunganisha waajiri pamoja na waajiriwa au watu wenye ulemavu ambao wanatafuta ajira. Na katika huo mfumo ni kwamba hawa watu wenye ulemavu watafundishwa vitu muhimu vya jinsi gani wanaweza wakapata ajira, lakini kitu kingine watafundishwa jinsi gani ya kuwa na wajibu wao, jinsi ya kuwajibika katika kazi. Upande wa pili kwa waajiri ni kuwapa kama semina elekezi, yani mambo gani ya muhimu ambayo wao wanatakiwa wayafanye ili watu wenye ulemavu waweze kufanya kazi kwa wepesi katika eneo la kazi. Lakini sio hivyo tu, pia kuwaunganisha pamoja na Chama cha Waajiri Tanzania, kwa hiyo kuwa na network. Kwa hiyo hawa watu wenye ulemavu nilikuwa nimeweka idea kwamba wao watengeneze kama network ambayo itakuwa inakuwa kama inaweka sauti yao, yani sauti ya watu wenye ulemavu ambao wanahitaji ajira. Kwa hiyo nilivyoandika hilo wazo, bahati nzuri likapita, na nilivyoenda kule USA nilipata fursa sasa ya kujifunza zaidi jinsi gani ambavyo wao wanatengeneza ajira kwa watu wenye ulemavu.
Okay. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, ndani ya ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Naitwa Mohamed Vumbagu na hapa nipo na Gamariel Mboya pamoja na Simon Mwangi ambao wao ni wataalamu wakizungumzia masuala ya ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Tunaenda kupata mapumziko mafupi, alafu baada ya hapo tutarudi kwa ujumbe wako ambao umetuandikia katika kurasa yetu wa Facebook pamoja na Twitter.
We are 10 fellows from East Africa participating in the 2018 Professional Fellows Program on Inclusive Disability Employment. From Kenya,
Samuel Odao,
Vincent Ogutu,
Stephen Areba,
Bernadette Muyomi. From Tanzania,
Raphael Mwambalaswa,
Victoria Lihiru,
Novati Rukwago.
From Uganda,
Kasule Ronald,
Hassan Wadimba,
Karunji Sylvia.
Our 5 weeks in the United States have provided the opportunity for us to learn about the policies, strategies, approaches, practices, and experiences that support persons with disabilities to access and retain employment opportunities. Our lessons on employment for persons with disabilities have been taken from different AUCD centers.
As fellows, we all had opportunities to observe and participate in working sessions, meetings, and conferences which were discussing the rights for persons with disabilities to work. These engagements involved persons with developmental disabilities, parents of persons with disabilities, academic staff, employment experts, representatives of state and federal agencies, health professionals, private sector influencers, among others. We learned from them about the laws, policies, and cultural perceptions that influence inclusive disability employment practices in the United States.
We have witnessed that persons with disabilities are able to work. In order to realize inclusive disability employment, we need
passion,
empowerment,
inclusive programming,
assistive technologies,
partnerships,
and political will.
Thank you, asanteni sana.
Karibu tena katika sehemu hii ya pili ya Ubalozini Leo, ikiwa ni nusu ya sehemu ya pili katika kuweza kumalizia kipindi kwa siku hii ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo ambayo inakujia kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam, na leo tukizungumzia masuala ya ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Lakini vile vile ninaangalia ili nisiweze kukosea hata neno moja kwa sababu ni mada muhimu zaidi. Lakini vile vile pia kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka tunapatikana moja kwa moja kupitia USembassytz katika Facebook, Twitter, lakini vile pia unaweza kutufuatilia USembassytz kwa Instagram na YouTube ni USembassytz as well. Ninasoma maoni sasa hivi alafu nitarudi tena kwako Simon. Maoni ya Mtazamaji wa kwanza anasema anaitwa Nofeli Yusuf, anasema vigezo, ina maana anauliza kuhusu vigezo gani vya kuweza kushiriki katika programu hii ama kuweza kutuma maombi kwa programu hii. Na katika comment nyingine, okay, Abu Abdul Wahid anasema anatazama kutokea Zanzibar. Asante sana Abu Abdul Wahid, majina haya. Na Tumaini Simeon Ngajiro anasema congratulations Mr. Simon, you did great. Hongera sana Mr. Simon.
Asante, asante.
Lakini vivyo pia na Gamariel pia hongera nawe pia na kupatia kutoka kwangu.
Asante sana.
Yes, vigezo. Ni vigezo gani ambavyo vinatakiwa kwa mtu kuweza kutuma ama kuomba maombi haya ya kushiriki katika programu hii? Tumesema kuhusu umri, lakini vivyo pia tumeangalia kuhusu elimu, na kama kuna vigezo vingine tutarudi baada ya kusoma comment ya Beni Bitoke. Anasema naomba maelezo ya namna ya kuwapata, niko Tanzania, pamoja na maoni mengine ambayo tutakuja kusoma baadaye. Tujibu haya kwanza kwa sasa. Vigezo zaidi ya umri na elimu, kuna vigezo gani vingine vya mtu kuweza kushiriki ama kutuma maombi yake?
Vigezo vingine ambavyo ni kwamba mtu anapaswa kuwa ako na tajriba ama maarifa kuhusu kwa kiasi kirefu ama kati ya mwaka mmoja hadi miaka 2 ama miaka 2 ambao umeweza kushiriki katika mambo ya ambayo yanahusiana na watu walemavu. Umeweza kuhusika katika activity nyingi nyingi ambazo wanafanya, pia uko na experience kuhusiana na ajira jumuishi. Umeweza pia kuwa katika kipaumbele ili kupigania haki za watu walemavu. Na kutokana ila tu si experience, pia lazima ukuwe eligible kwamba unaweza kupata visa ya kwenda Marekani, na pia ubunifu wako uko vipi katika kuandika application ile.
Sawa.
Tunaangalia kwa undani ubunifu wako, kitu ambacho utaweza kufanya ukirudi nchini baada ya kwenda Marekani na kupata fursa ya kupata more knowledge ukiwa Marekani.
Hebu tuangalie kwa upana zaidi hili swala kwa upande wa vigezo. Kwa upande wa vigezo, ina maana tunazungumzia mtu mwenye taaluma yoyote, awe ni mwalimu, awe ni mhamasishaji, awe ni mwanamichezo, awe ni taaluma yoyote,
No. Taaluma yoyote.
Yeah.
Programu hii imefunguliwa katika mtu mwenye taaluma yoyote ile.
ama ambaye hana taaluma kabisa lakini ana kipaji kama ulivyoeleza,
Ama kwamba una taaluma kwamba wewe mwenyewe uko amari ambapo uko ni kijijini, kwamba unaweza kujishika katika community service ambayo inahusisha walemavu, pia hiyo ni tajriba ambayo ya pia uongozi, pia ambao watu wako katika mashirika ya kiserikali.
kwa hata uongozi pia.
Programu hii imefunguliwa kwa mtu yoyote.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na upatikanaji wenu kwa swali la pili, yupo Tanzania anahitaji kuweza kuwapata, mna ofisi Tanzania?
Hatuna ofisi Tanzania, lakini unaweza katika kupata maelezo mengi kuhusiana na programu hii, unaweza tumia link ambayo itawekwa katika screen, tovuti.
Tovuti.
Yeah. Unaweza pata maelezo zaidi ya programu hii kwa undani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nikija katika upande wangu wa swali la msingi ambao nitaka kuuliza hapo kabla, labda nikianza na Gamariel Mboya kwa sasa.
Yeah.
Tumezungumzia kuhusu ajira jumuishi na baadhi ya walemavu ama asilimia kubwa pia ya walemavu sasa hivi wapo katika uongozi, wengine wapo katika ajira za kuajiriwa, wengine wapo katika kujiajiri, wengi pia wanajituma na kuweza kujishirikisha katika hivyo. Miundombinu ya kazi iko vipi? Unaizungumziaje?
Bado miundombinu ya kazi si rafiki sana kwa watu wenye ulemavu. Kwa sababu nasema hivyo, hata ukiangalia namna ambavyo matangazo ya ajira za kazi, ya ajira yanavyotoka, saa zingine si rahisi sana pengine kwa mtu asiyeona kuweza kujua kwamba kuna tangazo limetoka, au mtu ambaye ana ulemavu. Saa zingine unakuta kulingana na aina za ulemavu si rahisi sana yule mtu kufikiwa na taarifa sahihi juu ya ulemavu. Lakini pia kuna survey nilifanya kama mwezi mmoja miwili imepita, bado uelewa wa waajiri juu ya mahitaji ya watu wenye ulemavu bado uko chini sana. Kwa hiyo japokuwa kwamba kwa mfano kwa upande wa Tanzania tuna sheria nzuri ambayo inasema 3% ya waajiriwa iwe ni watu wenye ulemavu katika eneo la kazi ambalo mtu anaajiri watu zaidi ya watu 20.
Ya watu wenye ulemavu. Ni kweli ipo hiyo, na kuna baadhi ya viongozi waliweka mkazo kwamba lazima waajiri watoe ajira kwa watu wenye ulemavu. Lakini bado uelewa na ile miundombinu ya jinsi gani ambavyo wanaweza wakawasaidia watu wenye ulemavu bado iko chini. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuongeza hamasa kwa waajiri kuweza kujua kwamba watu wenye ulemavu wanaweza wakaajiriwa. Na kuna tafiti ambazo zimefanyika, nilivyoenda Marekani nilikuwa shocked by the way kuona kwamba ukimwajiri mtu mwenye ulemavu, utafiti unaonyesha ile retention period, yani kiwango ambacho yule mtu mwenye ulemavu atakaa kwenye ajira yako ni kikubwa kuliko mtu asiye na ulemavu. Kwa sababu moja ya changamoto ambazo waajiri wanapata ni ile kwa Kiingereza wanaita labor turnover, kwamba mtu amekaa hapa miaka 2 kaondoka, mwaka mmoja kaondoka. Lakini utafiti unaonyesha ukimwajiri mtu mwenye ulemavu, uwezo wa yeye kukaa muda mrefu unakuwa ni mkubwa.
Mkubwa.
Na mwajiri akipata mwajiriwa ambaye anakaa muda mrefu, ndipo ambapo anaweza akapata faida zaidi, kwa sababu anakuwa hana tena gharama ya kuajiri tena au gharama ya kumfundisha mtu kitu kipya. Kwa hiyo hiyo ndio hamasa ambayo tunataka tuiongeze kwa waajiri, ili watu wenye ulemavu wanapomaliza masomo au wanapofikia vigezo vya kuweza kuajiriwa, basi waingie kwenye ajira rasmi, kwa sababu utafiti pia unaonyesha kiwango cha unyanyapaa kinapungua pale ambapo mtu mwenye ulemavu anaweza akajitegemea. Kwa hiyo ajira ni sehemu ya mtu mwenye ulemavu kujitegemea.
Sawa sawa. Simon, nanyi pia kwa upande wa Professional Fellows, ajira jumuishi kwa programu yenu, mnawafikiaje watu wenye ulemavu? Kama ndo kwa upande wa matangazo wengine pia ni changamoto kuweza kuwafikia ama kupata taarifa iliyo sahihi. Mnawafikiaje? Mnawapataje watu ambao wanatakiwa kuja kuomba?
Tuna katika nchi hizi tatu, kwanza especially Tanzania, tumeweza kuwafikia kwa kutumia mashirika tofauti tofauti kama
Shivyawata.
Shivyawata.
Chavita ya ambazo ni mashirika ambayo ya watu walemavu. Pia tumeweza kupata kuwa na session katika Dodoma, Dar es Salaam ambazo tumeweza kufikia watu wengi ambao wako na ulemavu na wameweza kupata information kuhusu jinsi ya kutuma maombi yao.
Na Natumaini hapo umejibu swali langu ambalo linafuata, kwa maana kwamba watu wa nje ya miji pia wanafahamu vipi na wanapata vipi hizo taarifa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Ubalozini Leo ambayo anakujia moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Unaweza pia ukacomment ama ukauliza maswali yako kupitia katika kibox cha comment hapo chini kwa upande wa Facebook na Twitter, na tutasoma maswali yako pamoja na maoni yako moja kwa moja hapa studio. Tukiangalia kwa upande mwingine tena, kuna kipaji?
Nani mimi?
Yeah.
Sijui, lakini
Mbali na taaluma, una kipaji chochote?
nafikiri ninacho.
Kama kipi?
Ninapenda kuandika.
Ni mwandishi pia.
Sio mwandishi wa vitabu, lakini ninapenda sana kusoma na ninapenda kuandika, ninapenda kufanya utafiti.
Ulivyokuwa umeenda Marekani, ni kitu gani kipi ambacho ulijifunza katika mbali na program ulijifunza? Unasema kama mlikuwa mmewekwa katika baadhi ya vyuo ambavyo vinafanya shughuli mbalimbali.
Ndio, ndio.
Ulifanya shughuli za kijamii pia, ulitumia kipaji chako pia mbali na mafunzo, ama ulifanya kitu gani ulivyokuwa kule kwa ujumla?
Nilivyokuwa kule nilishiriki kwenye mambo mengi, nilishiriki kwenye kuangalia michezo, nilishiriki kwenye kuangalia shughuli za kijamii. Lakini kujibu swali lako, kitu kikubwa ambacho nilijifunza ni kwamba wenzetu wanajihusisha na kuwasaidia watu wenye ulemavu tangu mtoto akiwa mdogo. Yaani una uwezo wa kupima ni kwa kiasi gani wamewekeza kuanzia mtoto anakuwa mdogo hadi umri ambao anakuwa sasa anatakiwa kujitegemea. Na kitu kingine ambacho nimejifunza, sehemu kubwa ya mafanikio ya mtu mwenye ulemavu ni familia. Familia ikiwa inatoa interventions au wanaita afua stahiki kwa mtoto mwenye ulemavu, uwezo wa yule mtoto mwenye ulemavu kujitegemea unakuwa ni mkubwa. Lakini kama familia haijihusishi sana, ikimnyanyapaa mtoto mwenye ulemavu, uwezo wa yule mtoto mwenye ulemavu kujitegemea unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejifunza, na saa zingine hata nikikaa na wazazi ninapenda kuwashauri hivyo kwamba lazima wawe na ukaribu sana na watoto wenye ulemavu ili kuweza kuwajengea uwezo wa kujiamini na kujitegemea.
Okay. Sawa, nikiangalia kitu cha mwisho kabisa kwa sasa, kwa upande wa maoni ya watazamaji naona mengi sana yamejirudia, na Okay. Labda swali la mwisho kwako Bwana Simon ni kwamba tangu mwanzo programu hii unasema mmeshafanya kwa miaka 3. Je, katika miaka 3 ambayo mmefanya ni watu wangapi ambao tayari mmeshawafikia? Kabla sija katika swali, katika comment moja ya mwisho.
Kufikia kwa sasa tumeweza kufikia zaidi ya watu ambao wameenda katika programu hii. Tumeweza kufanya watu zaidi ya watu 30 to 40. Na kwa 70% ya watu ambao wameenda.
Kwa Tanzania peke yake ama kwa nchi zote tatu?
Kwa nchi zote tatu, Kenya, Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa 70% watu ambao wamepata fursa ya kuenda programu hii, 70% ni watu wenye ulemavu. 30% ni watu wasiokuwa na ulemavu.
Sawa. Kwa upande wa ujumbe wa mwisho kabisa anaitwa Oliver Stephen Kimathi, anasema hongera sana kwa kipindi hiki. Kwa sasa watu wanaelewa shughuli mbalimbali zinazofanywa na ubalozi wa Marekani kupitia vipindi kama hivi. Asante sana Oliver Stephen Kimathi kwa kufuatilia na kuweza kuwa mdau wa Ubalozini Leo. Kama nilivyokuambia kwamba leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu, natumaini umenufaika na umeweza kufahamu mengi zaidi ambayo tulikuwa tunazungumzia. Sentensi moja kabla sijaweza kuhitimisha. Gamero.
Sentensi moja ni kwamba Watanzania tuchangamkie fursa ambazo zipo, ni fursa nzuri na zinaweza zikaleta manufaa katika maendeleo endelevu ya nchi yetu.
Sawa, Simon?
Ajira jumuishi inaweza kuchangia uchumi wa nchi yote kwa kirefu na kipana.
Yeah. Asante sana, mpaka wakati mwingine nikuage kwa sasa. Kwa heri, tutakutana tena katika kipindi kijacho cha Ubalozini Leo, panapo majaliwa.